Muda wenu na kufika hapa Kasarani siku ya leo. Nimewakaribisha sana, karibuni. Mimi ninajua mumetoka sehemu tofauti tofauti ya taifa letu la Kenya, ni kweli? Karibuni Nairobi. Mumesikia gavana wetu wa Nairobi ametukaribisha. Nilikuwa nafikiri atasema ya kwamba yeye ndiye atalipa bill ya kule kwa hoteli. Lakini amesema kila mtu alipe bili yake. Mimi niko hapa leo, hii mkutano sio mkutano ambayo mimi ni wa kusema. Hii ni mkutano wa Mama Rachael Ruto. Kawaida Mama Rachael anaitwa Mrs. Ruto, lakini leo hapa mimi ni Mr. Rachael. Si ni kweli? Kwa sababu mimi ndio nimekuja kumsupport. Kawaida yeye anakuja kunisupport. Kwa hivyo maneno yangu nitafupisha. Kwanza mimi nataka nimpongeze Mama Rachael na wamama hawa wote kwa ile bidii, kujitolea na kazi kubwa mliofanya ndio tuwe na kikundi hiki kikubwa ambayo leo tunaelezwa ya kwamba imefikia zaidi ya wamama 250,000. Miaka 16 baada ya kuanzishwa. Mimi nasema pongezi, hongera na watakia heri na Mungu atawabariki. Wakati nilikuwa mbunge, nilijaribu sana mipango ya kina mama hivi na vile, lakini lazima nikubali sikufaulu. Hadi pale Mama Rachael alipopanga mambo ya kina mama, hapo sasa ndio nikafaulu. Ndio pengine inasemekana what a man can do, a woman can do better. I have that confession to make. I tried by all means possible to organize mothers, women, matters women. I tried to organize matters empowerment around women, but it is not until Rachael Ruto came and organized these women issues that I found success. And I proudly stand here to say what started small somewhere in Kamagut, in Eldoret, today is a national movement of 44 counties and 250,000 women. Let me confirm to you that I am very, very proud of the achievements that you have made. Many women, kina mama wengi wamepata nafasi ya kujenga vikundi zao. Kina mama wengi wamepata pesa, mikopo ya kujisimamia, kuendesha biashara zao, kuendesha kilimo, kulipia gharama ya masomo ya watoto wao na mambo mengine mengi ambayo mumeweza kufanya kupitia kwa vikundi zenu. Mimi nawaambia kina mama hongera, na kwa vyote tutajua na tutapanga vile tunaweza kusaidiana pamoja na nyinyi. Nitasema mambo matatu hivi ama manne. Nyinyi mnajua wakati tulielekea uchaguzi 2022 kulikuwa na watu wengi walikuwa blacklisted kwa CRB. Wananchi wengi, wananchi actually milioni 7 walikuwa blacklisted kwa CRB, hawawezi kuendesha mambo yoyote ya kifedha.
Kwa sababu mambo yao yalikuwa yamezuiliwa. Na nilisema wakati huo kama serikali tutakuwa na mfumo ambayo itaondoa wananchi hawa kutoka ule kuwa blacklisted kwa CRB, na tuwe na mpango ya kuweza kuwapatia mikopo. Wacha niwaeleze leo ya kwamba mimi nilikuwa nimechochewa na kikundi hiki cha Joywo kwa sababu ya mambo mawili Mama Rachael amesema hapa. Amesema collateral is your character and currency is your integrity. Na hiyo ndio.